Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hatuna budi kwanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa darja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla, Allahumma amin. Wapenzi watazamaji, na kujini na kipindi kizuri tena kitamu sana kinachosema mashaitani na Ukristo, ama Ukristo ni ushaitani. Zingatia mada hii ambayo iko mbele yako, anwani yako pale mbele ya runinga yako, au kama tufuatia kwenye simu yako. Kwanza ni kuombe usahau kushare na kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Upanga wa Radi Online TV. Malengo na maksadi ni kuweza kuzikosoa hoja potovu za Wakristo wanazotumia dhidi ya Uislamu. Na mada hii nimeleta kwa maksudi fulani tu, kwa sababu Wakristo wengi wametengenezewa mada kwamba eti Uislamu ni ushaitani, kwa sababu wamesikia kwamba kwenye Qur'ani majini yamesilimu, wakasikia kwamba Muhammad kaenda kuwafundisha majini, wakatengeneza hoja kwamba Uislamu ni dini ya mashaitani, ni dini ya majini. Sasa nakujia na mada hiyo moja kwa moja ndani ya Biblia ambayo ni kitabu cha Wakristo wanachokiamini wao Wakristo. Na leo nakuomba ndugu yangu mtazamaji nifuate kwa faida. Na hapa nataka nianze moja kwa moja kwa mujibu wa Yesu mtoto wa Maria. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 1:4 inasema hivi, na hii andiko utajiuliza sasa, utaruka akilini sasa ujiambie, hii andiko kweli ingekuwa kwenye Qur'ani Uislamu tungekunywa maji? Ikiwa kwamba Wakristo wanatengeneza kwamba Uislamu ni dini ya mashaitani, tuiangalie sasa Biblia yao inasemaje kwamba je, Ukristo huu ni dini ya Mungu au ni dini ya mashaitani? Mathayo 1:1 hii inasema hivi. Mathayo 4:1 inasema, samahani, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Pointi ya kwanza ni Yesu kupelekwa nyikani ili kwamba aende ajaribiwe na Ibilisi. Yesu amekaa kule siku 40. Sijui zile siku 40 alikuwa anaongea nini yeye na Ibilisi alayhi laana. Lakini hapo inaonekana kwamba neno la mwisho au neno likubwa ambalo amelisema Ibilisi, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu basi amuru mawe haya yawe mikate, kwa kuonyesha kwamba shetani amemjua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Ikatokea hivyo Yesu mwenyewe katika kutembea tembea tena katika Marko 3:11 Yesu anasema kwamba na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakasema, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Tena hao hao mapepo walikuwa wanasema kila walipokuwa wakutana na Yesu, maana haikuwa mara moja, ilikuwa ni kawaida yake wakutane na Yesu ili kwamba awafundishe na wao wamtambue kwamba ni mwana wa Mungu. Sasa angalia tukio la kwanza, Yesu alikutana na shetani ambaye ndiye baba wa majini, baba wa mashaitani, akasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wale mapepo wachafu nao wamekutana naye kila mara, haikuwa mara ya kwanza wala mara ya mwisho, walikuwa wakikutana naye wakimwambia wewe ni mwana wa Mungu. Peleka hii imani aliyokuwa nao shetani, hii imani waliokuwa nao mapepo wachafu ndio imani ambao Wakristo wako nao, wanaotangaziana usiku na mchana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wakristo wakatengeneza hoja kwamba Uislamu ama Uislamu ni dini ya mashetani kwa sababu majini yaliamini Qur'ani. Kwa hiyo wakasema kwamba kumbe majini hawa ni Uislamu. Inaonekana kwamba hawa nao wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Wakristo nao wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kumbe huu Kristo ni imani ya mapepo, ni imani ya kishaitani. Tunaendelea vile vile, lakini hapa kuna kitabu ambacho kinaitwa Ufunuo Upeo Wao Mtukufu Huu Karibu. Inasema hivi, ni kitabu cha Watemwe de Jehova wa Kristo hawa. Sikiliza katika kurasa yake ya 30 namna wanavyonukuu hii dini ya Ukristo, wanasemaje kulingana na imani hii ya Kikristo. Tuwasikie sasa wenyewe. Je, hii Ukristo ni dini ya mashetani au ni dini ya Mungu? Inasema hivi: kwa sababu hiyo maneno ya Yesu kwa yale makundi saba yanafichua Kule kushindwa kabisa kwa dini za jumuiya ya Wakristo kuwa watu wa pekee wa Yehova. Yaani Wakristo wanajiita kwamba wao ni watu wa pekee wa Yehova. Kweli kweli viongozi wa dini za jumuiya ya Wakristo wamekuwa ndio washirika wenye kutokeza zaidi wa ile mbegu ya shetani. Akisema juu ya hao kuwa yule mtu wa uasi sheria, Mtume Paulo alitabiri kwamba kuwapo kwao ni kulingana na utendaji wa shetani. Maana hata Paulo mwenyewe alionyesha kwamba kuwepo kwa Wakristo ni utendaji wa nani? Utendaji wa shetani. Kwa unaposikia neno Ukristo, maana Ukristo ni dini ya kishetani, ni dini ambayo inabobewa na mapepo. Lakini kuna kitu ambacho nimekisema kwamba Wakristo wanasema kwamba eti majini walikuwa ni Uislamu kwa sababu waliamini nini? Waliamini Qur'ani. Sikiliza katika kitabu cha Yakobo 1:19 inasema hivi, kitabu cha Yakobo 1:19 yake hii hapa katika Biblia ya Wakristo inasema hivi, inasema, je, waamini kuwa Mungu ni mmoja? Wasema vyema, lakini mashetani nao waamini na kutetemeka. Katika Biblia Wakristo wanaamini kwamba Mungu ni mmoja, lakini hata mashetani nao wanaamini kuwa Mungu ni mmoja, tena wao wanafanyaje? Wanatetemeka. Hoja la pili Wakristo wanatengeneza kwamba hoja lingine Wakristo wanatengeneza kwamba eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile alikwenda kuwafundisha majini, maana yake majini walikuwa Waislamu au dini ya Uislamu ni dini ya majini kama wasemavyo hao Wakristo. Lakini sikiliza haya maneno, alafu na nyinyi mtakuja mnipe majibu, mniambie haya yametokea lini, yametokea wapi. Inasema katika Petro wa kwanza 3:19 inasema hivi, waraka wa kwanza Petero 3:19, kati ya kufa na kufufuka kwa Yesu alishuka kuzimu, huko alihubiri ushindi na wokovu wa kwa roho zilizo kifungoni, zilizokaa kifungoni. Maana yake ni kana kwamba Yesu mahubiri yake hayakuishia tu duniani. Kwa mujibu wa Biblia, Yesu kateremka wapi? Kuzimu. Kule kuzimu amekuta wale waliokufa. Kule kuzimu tunaelewa kwamba panakaa mashaitani, panaikaa majini, kwa sababu majini na mashaitani ndio wamefunga roho za watu huko. Yesu akaenda kuwahubiria. Wakristo wanasema kwamba kama vile mtume alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa mitume, kwa majini, kama wanavyonukuu hoja ya Qur'ani katika tafasiri ya Abdallah Farsi kwamba namna mtume alivyopelekwa kwa watu ndivyo alivyopelekwa kwa majini. Kwa hiyo akaonyesha kwamba huu Uislamu alikuja nao Mtume Muhammad ni dini ya mashaitani. Lakini tunaona kumbe Yesu hakuishia tu kuhubiria viumbe walioko kwenye dunia, lakini kateremka kule kule kuzimu. Tuambieni, kule kuzimu alienda kutengeneza imani gani? Ikiwa mnasema kwamba imani yenu wa Kristo inatokana na Yesu, na huyu Yesu tumeona kwenye Biblia aliwahubiria wale walioko kuzimu mashaitani, maana wale mashaitani waliomwamini nao waliitwa ni Wakristo. Lakini sitoshe vile vile, kwa sababu katika historia ya Bwana Mtume hakuna sehemu mtume alimchagua shetani kuwa mfuasi wake. Lakini ukisoma katika Yohana 6:70 Yesu anasema hivi, anasema hivi katika 6:70 yake Yohana anasema hivi, sikuwachagua nyinyi tena ashara. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi tena ashara na mmoja wenu ni shetani? Maana yake Yesu katika wanafunzi wake kamteua shetani kuwa mwanafunzi wake. Nyinyi mnasema kwamba imani ya Yesu ndio hiyo Ukristo. Sijui huyu aliyechaguliwa kuwa ni shetani ndio padri wa kwanza wa Ukristo, ndio shemasi wa kwanza wa Ukristo, ni askofu, ni mchungaji ambaye huyu Yesu kamchagua awe ni sheitani mwanafunzi wake. Kwa hiyo hapa tunaona wazi ya kwamba Ukristo ni itikadi ya kishaitani, ni imani ya kishaitani. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Isaya 13:1, yani hapa nilikuwa nabadilishiana vitabu hapa ili mpate kuangalia kama mada hii nimepanga kiusawa wake, ili Wakristo waache zile mbwembwembwe zao za kukashifu Uislamu. Inasema hivi katika Isaya 13:1, inasema hivi, inaanza Mzigo wa Babeli ambao aliona Isaya mwana wa Amozi. Tunaenda kwenye maelezo yake, maana haya ni maneno ya unabii. Tuangalie namna gani waandishi wa Biblia walivyoikagua. Wanasema hivi, utawala wote mwingine ni Babeli. Ndani ya Ufunuo 14:8 na 16:19 tunaona utaratibu wa dunia ya mataifa pamoja na Harmagedoni. Ufunuo 16:14 na 19:21. Lakini katika Ufunuo 17 ni dini ya Wakristo iliyo mbali na Mungu inayoharibiwa na mataifa. Ufunuo 17:16 wanaongozwa na mnyama, Danieli 7:8, Ufunuo 19:20 na nabii wa uongo. Hii ndio Biblia inaweka wazi ya kwamba Ukristo ni dini ya kimashaitani, ni dini yenye kuwa mbali na Mungu. Na ndio maana katika kitabu cha Nahumu inasema hivi, ndio sikie, na hapo ndio nimalizie mada yangu, uone kwamba hii dini Mungu anaitizama kwa jicho likali na jicho la hasira. Inasema mzigo wa Ninawi, kitabu cha Ono la Nahumu Mwelkosi. Maelezo inasema, kipengele cha pili inasema hivi: Mungu anahukumu ukafiri kwa njia ya maangamizi makubwa. Gharika na uharibifu wa Ninawi zinashuhudia neno hili na zinaonesha mbele ya maangamizi ya ukafiri wa dini ya Kikristo. Maana yake Ukristo ni dini ya ukafiri kwa mujibu wa Biblia, na ukafiri unatokana na sheitani. Ndio maana Ukristo ni imani ya kisheitani, ni imani ya kimajini. Ndio maana wao wanabobea sana kutengeneza kwamba eti Uislamu ni dini ya mashaitani, kwa sababu wanajua kwamba mashaitani, majini yako kwao. Sasa wao wanataka kutuvalisha sisi ili haya kwao yasijulikane. Sasa ikiwa yuko mchungaji aje ayapitie haya maandiko unayoyatoa, kama kweli anao mbavu ya kutetea kwamba Ukristo sio dini ya shetani, eti ni dini ya Mungu, atupe, ayatoe kwa mashaitani, ayapeleke kwa Yesu na aipeleke kwa Mungu dini hii ya Ukristo. Lakini kwa mujibu wa Biblia, Ukristo ni ushaitani, Ukristo ni ujini, Ukristo ni mapepo. Na ndio maana imani yao imesimamia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, sawa na itikadi aliyoanzisha shetani kuileta kwa Bwana Yesu. Vile vile mapepo wachafu wakazingatia, wakasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wakristo nao wakaiga, wakasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani Ukristo na mapepo na mashaitani ni imani hii moja. Taka usitake, ndugu yangu, habari ndio hiyo hiyo imekufikia, na kuona mchungaji atakayepinga. Na ikiwa kama yuko mchungaji, basi wewe kama ni muumini wa mchungaji yoyote unajua kwamba ni bingwa, mrushie clip video tu hii, lakini vile vile usahau kushare na kusubscribe, maana kinachokuja baada ya hiki ndio kizito kinachoonesha Ukristo baada ya hapo mwisho wa dunia wanakwenda wapi. Je, Yesu anaujua Ukristo? Kwa hiyo jitahidi sana ndugu yangu, usikose kipindi kinachofuata baada ya hapa. Mimi ni Upanga wa Radi, mdhamini wa Upanga wa Radi Online TV, vile vile tena mdhamini wa DAC TV 1 Miski ya Roho. Bado hatujaiacha, tuko popote pale ambapo tutakuwa na wepesi wa kufikishia maneno ya Mungu, ila kwa hikma na mawaidha mema. Wa billahi tawfik, ma'a salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.